Monica pale, namuona Waamerikana pale na wengineo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine naona ni sura tu geni. Bwana imeelezwa, mimi ninaitwa Wycliffe ama Barasa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Ninafurahi sana kusimama mahali hapa na kutangaza injili ya Yesu, maana injili ya Yesu inaokoa, injili ya Yesu inakomboa, injili ya Yesu inafungua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mambo yangu ni machache tu. Kwanza kabisa ningependa kumrudishia Mungu shukrani kwa yale makuu ambayo amefanya, ama kwa makuu ambayo aliyatenda kupitia kwa huyu ndugu yangu ambaye ni pasta wetu wa hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupigie tu Yesu makofi kama asifiwe. Haleluya.
Amen.
Basi wacha tu niwathibitishie ya kwamba yale yote aliyoyasema si ya uongo, ni ya ukweli, tena ukweli mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni mara nyingi sana nilikuwa nimepanga kukuja hata niwatembelee tu nishuhudie kwa macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu alikuwa amepanga tarehe kama hii, siku kama hii, mwezi kama huu, mwaka kama huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tu sifa simrudie Yesu.
Hakika. Hakika. Hakika.
Yaani nikianza kutafakari na kukumbuka yote, machozi tu yananitoka.
Eh. Ah. Ah, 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 ah.
Jameni, jameni, najua kweli Mungu kama alimuokoa huyu,
Eh.
jameni,
Yes, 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 yes. Amen. Hakika. Amen. Nimefurahi sana. Unajua.
ninajua ya kwamba siku moja ninakumbuka ile siku ambayo tulikuwa tunaelekea kikomo mahali penye tulikuwa tunashiriki pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio siku ambayo sitawahi sahau hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwona ndugu huyu akisema ya kwamba, nafikiri aliwaeleza kila kitu, akisema ya kwamba hata msijali, kwa sababu hata kama hii kanisa imefungwa, Bwana Yesu asifiwe, inafanywa kuwa nyumba ya biashara, twendeni niwaonyeshe mahali penye tutajenga kanisa na hapo injili ya Bwana iendelee. Bwana Yesu.
Amen. Amen. Eh.
Wapendwa, ninapokumbuka hilo jambo machozi yananitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niliona kuna karoho ndani, kuna kaimani ndani kadogo, eh? Kama vile Yesu alisema, hamuna imani nyinyi. Hata kama unaweza kuwa na imani tu ndogo tu kama kale kajembe tu kamchanga tu kale. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo nilikumbuka na nikasema, hakika huyu ndugu ndio ni kijana mdogo sawa, lakini kwa Yesu ni kijana mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na isitoshe tuliondoka, nikaungurumisha pikipiki yangu. Nakumbuka nilitoka mimi na yeye, si kwenda na mtu mwingine yoyote.
Nilitoka mimi na yeye tukaenda, akanionyesha akasema, unaona hapa, mimi niko tayari kuwakanyia mahali fulani hapa hivi mjenge kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaona ya kwamba kuna kitu ndani yake, lakini sikuweza kutambua ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yale mambo ambayo alikuwa anayatenda ni mengi, na nikasema kwani inakuwaje Mungu amtendee mtu? Ai, basi nikaambia yule pastor tulikuwa naye, akasema hakuna kitu kama hicho.
Kwa sababu
Hakuna kitu kama hicho. Huyo mimi namjua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali uniambie story zingine.
za wanawake
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anajulikana matendo yake vile yanaenda na maneno yenye anaongea ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tushangilia tu Yesu Bwana. Inapendeza hiyo. Basi bila kupoteza wakati, sitawaambia historia yote, lakini nitakuzia kuzia tu juu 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 tu, mafupi mafupi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliondoka pale ambapo tulikuwa ni watu ambao tulitangulia kutoka hapo. Tulipotoka nikamwambia ndugu yangu, mbona umeamua kubaki? Si twende? Akasema, ngoja. Tena tulishindana sana. Tulishindana sana na nikaona anatumia Bible mpaka tunaenda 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 mpaka sasa mwisho akawa rafiki yangu ambaye kila mara akiwa anaenda feri natamani tu nimbebe twende, natamani akija kutoka kazini nimpeleke tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mahali penye nilikuwa kidogo nilikuwa narekeshwa nyuma, nafunjwa moyo wakati ninapozungumzia hilo jambo. Naambiwa huyo bwana, hapana, sema tu mtu mwingine. Sasa ikabidi nibaki tu hapo tu nikiwa nimehangi tu. Nikasema sasa Mungu, wewe ndio unajua, mimi sijui na ninakuachia wewe. Sasa siku moja kuna huyu mama yetu Mama Elikana, ako wapi? Ainue tu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama Mungu ambariki sana. Basi kuna siku nilikuja nikampata feri, akasema Barasa nipeleke kanisani, lakini hakuniambia kama tunakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipomleta nikatamani nimuone Pastor Kajoni. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wacha nirekebishe pale kidogo. Tulikuwa tumezoea kumuita Kajoni. Sawa?
wanalijua ile
Okay. Sasa hilo ndio jina tulikuwa tunamuita kulingana na kimo chake
na kamwili na matendo yake.
na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kushangaza, nilipomleta Mama Elikana tukamkosa. Akaniambia subiri kidogo, subiri kidogo, nikasubiri sioni akija. Nikasema wacha niende, nitarudi siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikaa nikafika mahali nikaona ni kama najihukumu, jameni. Itakuwa kwaje huyu ndugu yangu? Nimekuwa nikimshauri kila mara, mimi na mke wangu, twende kanisani, twende kanisani. Wakati anarudi nyuma, naenda namwamsha, nasema we, twende, njoo twende, hata wachana na mambo mengi, usinywe chai, njoo twende. Bwana Yesu asifiwe. Halafu leo hata nisiende hata kumtembelea tu, nijue jameni ni nini chenye kimemwingia mpaka mahali pe Jameni, ninawapongeza sana kina mama zetu ambao mmemshika huyu kijana yetu mkono, na ambapo kazi Ya Mungu peke yako hauwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli kweli kabisa.
Kazi ya Mungu inataka tuungane, tuwe kitu kimoja na sote tuwe sauti moja. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa kabisa.
Bila shaka hapo hivyo kuna jambo kubwa sana litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Barasa kutoka Western. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja huku kwa sababu tu ya kazi. Haleluya. Na nilipokuja huku nikakutana na marafiki. Na hao marafiki ambao nilikutana nao ni wale ambao ni grupu ambayo nilikuwa ninaipenda na ni grupu ambayo ilikuwa inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo nilikuwa hata naiambia kwamba hapa Mombasa huwezi ishi bila kumtegemea Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla sijaenda sana, mimi niko na mke ambaye leo sijaweza kukuja naye, lakini ilikuwa inafaa nije naye kabisa. Nilikuwa natamani nije naye.
Hata natamani, ai namtamani.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini alifiliwa juzi na baba yake mzazi.
Eh.
Sasa tunajiandaa mambo na mazishi.
Eh.
Sasa tunataka tufanye mpango tuende kule tumalize hiyo shughuli.
Eh. Eh.
Yesu mwenyewe amenyakua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimekuja na fotokopi hapa.
Eh.
Sijui kama anaweza kuja tu afanyie tu hivi, itakuwa ni vizuri. Ambaye ni kijana, mtoto wangu ya.
Fotokopi ya mtoto wako. Basi ni akuje. Kuja. Unakumbuka alikuwa mtoto mdogo sana.
Hawezi kukumbuka.
Hawezi.
Haka ndio kalikuwa kachanga sana wakati.
Kachanga ndio kalikuwa kananyonya. Karibu sana ndugu. Karibu sana.
Amen.
Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Ayub Wanjala. Mimi ni brother ya Barasa mdogo.
Ameni. Nafikiri huyu haujawahi onana naye. Huyu alikuja baadaye. Lakini nafikiri yule ambaye ananifuata ndio namjua vizuri, ambaye ni Geoffrey. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika Mungu ni mwema. Na ninajua hii sio mwisho na ni mwanzo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunaendelea kukuja na bado injili ya Yesu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuwe kitu kimoja kama vile ambavyo maandiko matakatifu yanasema. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu sisi tunaweza tukakosana, lakini neno la Mungu linatuhubiria likituambia kwamba kukosana si ndio suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, nenda tuketi. Maandiko matakatifu tukifuata vile yanavyotuambia ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunyenyekee mbele za Bwana. Bila shaka hakuna lolote linaweza likaenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba ndugu yangu John ambaye ni pasta wetu John, siwezi nikasema ya kwamba kuna siku hata moja tuliwahi kosana, ama kunayo?
Hata sisi hata kusikia, hata sioni.
Amina.
Amen.
Ama kuna mmoja yoyote tuliwahi kosana hapa?
Hakuna.
Jameni. Sasa kwa nini? Kwa nini tusishirikiane? Haya mambo ya Mungu tuone tu ufalme wa mbinguni.
Njoo, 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 njoo.
Ningependa tu niwaache tu nikiwaambia kwamba endeleeni hivyo hivyo, maana Mungu ana sababu na kanisa lake la Jerusalem.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo kulingana na picha ama kulingana na vile ninavyotafakari, siwezi tarajia kama kunaweza kuwa hivi. Haleluya. Lakini kumbe Mungu anaweza fanya kile kibaya kikawa kizuri.
Siwezi kusema yote nimalize. Ile siku nitakuja na mke wangu hapa, ndio sasa tutamalizia yote, kwa sababu ni mengi sana wapendwa, na ni kitu ambacho kinastahili kurudishia Mungu shukrani na sifa.
Amen. Hakika.
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu si mambo rahisi rahisi.
Hakika. Amen. Ah, kweli.
Haleluya.
Kabisa.
So huyu ni mwanangu wa pili, kuna mkubwa ambaye ni msichana. Bwana Yesu asifiwe. Wote watakuja tu hapa, mtawaona na ninaamini ya kwamba Mungu. Amen. Amen. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ambayo ninayo hata kama ni angani, na hizi tu naona hata ni kama ambaye niko tu angani na pepea tu yani kama yule malaika mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninaona sijui ni ndoto ama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja niliingia kwa YouTube. Kasema si huyu ni Kajoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi sasa nikawaambia wenzangu, pasta yangu, nikamwambia hey pasta, nakwambia wewe, hebu angalia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa na utukufu zimrudie Mungu wake.
Kabisa.
Jameni, nataka tu tuinuke tu tumshangilie tu Bwana kwa dakika 5 tu, halafu tufungie hapo.